Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata aina mbalimbali za solo, tukianza na solo ya engo 180, nyuzi 360, nyuzi 720 na nyuzi 1440. Hii ya kwanza hapa ni nyuzi 1440 na hii ya pili ambayo ni sketi ni nyuzi 720, kwa hiyo ni mara mbili ya 1440. Gauni yetu hii ya tatu ambayo ina mkono wa kipepeo nishafundisha. Kama utahitaji kujifunza, comment hapo chini nitakupatia link ili ukajifunze kipande cha juu. Ni nyuzi 360, kwa hiyo ni mara mbili ya 720. Na hii sketi yetu ya nne ambayo ni sketi ndefu ni ya nyuzi 180, kwa hiyo ni mara mbili ya 360. Hizi ndo aina ya solo ambazo tunaweza kujifunza kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tuanze pamoja. Nitatumia gazeti kuwaelekeza jinsi ya kukata, na kama utaelewa hapa inamaanisha na kwenye kitambaa njia ambazo nitazitumia hapa ni hizo hizo. Sema nikitumia kitambaa hamtoweza kuona vizuri kwa sababu vipimo vitakuwa ni vikubwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni vipimo, ambapo vipimo vyetu sisi hapa tutatumia urefu itakuwa ni inchi 8 na kiuno chetu kitakuwa ni inchi 8. Kwa hiyo wapenda kwenye sketi yoyote ile ya solo, vipimo ambavyo utampima mteja wako ni viwili tu, ambapo ni kiuno na urefu. Kwa hiyo sasa hapa sisi tunakwenda kuanza kutafuta kanuni ya kutafuta sketi ya solo yenye engo 180. Kwa hiyo wapendwa, kanuni ya kutafuta nusu solo ama solo ya engo 180 huwa ni unachukua kiuno unagawa kwa 3.14. Hiyo ni kanuni. Kwa hiyo hiyo 3.14 usijiulize tumeitoa wapi, hiyo ni formula. Kwa hiyo kwa sisi hapa urefu wetu ni inchi 8, tutajumlisha na inchi 2 za balance tutapata 10. Kwa hiyo kiuno chetu kitakuwa ni 10. Tutachukua 10 tutagawa kwa 3.14 tutapata 3. Naona hii hapa mnaweza kuiona tumepata 3. Na baada ya hapo, ili tuweze kujua urefu wa kitambaa chetu ni ngapi, tutachukua hiyo 3 tutajumlisha na 8 ambao ndio urefu wetu, tutapata jumla ya kitambaa kinachotakiwa kutumia ni inchi 11. Na kwa sababu ni inchi 11 na tutaweka belti, kwa hiyo hatutaongeza inchi za kushonia. Hichi ndio kitambaa chetu ambacho tunakwenda kukitumia. Kwa hiyo tutakikunja mara mbili namna hii. Na ikumbuke solo ya kutoboa ambayo huwa ina nyuzi 360 huwa inakunjwa mara 4 namna hii. Kwa hiyo kabla ya kukunja solo ya kutoboa huwa inatakiwa iwe mraba, na ikumbukwe urefu wa kitambaa chetu tumesema utatakiwa uwe na inchi 11. Kwa hiyo hapa unaweza kuona hapa tuna 12 na huku pia tuna 12. Kwa hiyo solo ya kutoboa huwa inakunjwa namna hii. Kwenye 360 hapa huwa ni katikati, ambapo ni nusu ya sketi yetu ya 180. Kwa hiyo tutahakikisha tutakapokunja kitambaa chetu kinaishia hapa. Naona ambapo kwenye hii pembe ndipo tutakapoanzia kuchukua vipimo vyetu, ambapo tumesha calculate kiuno chetu 10 kugawa kwa 3.14 tukapata 3. Kwa hiyo tutahakikisha hapa sehemu ya kiuno tunapima palipo na inchi 3. Tape measure yako utaiweka kama ambavyo mimi nimeweka. Kwa hiyo hichi ndio kiuno chetu, na baada ya hapo tulichukua urefu ambao ni 8 tukajumlisha na 3 tukapata 11. Kwa hiyo tutaweka alama palipo na 11. Hapa tunatakiwa tuwe na 2.5 sehemu ya kiuno, kwa sababu kiuno chetu ni 8, tuliongeza na inchi 2 za kushonea. Kwa hiyo tukapata 10. Hiyo 10 ukigawa kwa 4 unapata 2.5. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe na 2.5 ambayo tayari kweli tuna 2.5. Basi tutaanza kukata sketi yetu. Na sketi yetu imekamilika, tumeshaikata. Kwa hiyo tunaweza kupima ili tuweze kuhakikisha kiuno. Mnaweza kuona hapa tuna 5, kwa hiyo jumla ni 10, ni sawa kabisa kwa sababu tuliongeza inchi 2 za kushonia.
Ukifungua unaweza ukaiona ilivyokaa, inaonekana kama iko nusu kwa sababu hii ni nyuzi 180. Kwa 360 ndo ambayo huwa inakuwa kama ya kutoboa. Sasa tutaanza kukata sketi yetu ya nyuzi 360 ambapo vipimo vyetu tutakavyokwenda kuvitumia ni vile vile viwili, kiuno ambacho ni inchi 8 na urefu inchi 8. Ikumbuke 360 ni mara mbili ya 180. Kwa hiyo hii 3.14 ambayo ndo formula yetu tutaizidisha mara mbili. Kwa hiyo 3.14 mara mbili tutapata 6.28. Kwa hiyo hii 6.28 ndio tutakayotumia kutafuta duara yetu ya kiuno. Kwa hiyo tutachukua kiuno chetu ambacho ni inchi 8, tutajumlisha na mbili, tutapata inchi 10, kisha tutagawa kwa 6.28. Kwa hiyo tumepata 1.59, au unaweza ukachukua hii tatu ukagawa kwa mbili, tatu kugawa kwa mbili unapata 1.5. Kwa hiyo iko sawa kabisa. Basi tutachukua 1.59 tutajumlisha na urefu wetu ambao ni inchi 8, tutapata 9.59. Na hii 9.59 ndio urefu wa kitambaa chetu. Tutachukua kitambaa chetu tutakikunja mara mbili namna hiyo, na baada ya hapo tutakikunja tena mara mbili.
Kitambaa chako baada ya kukunja unatakiwa uhakikishe kina 9.5, huku 9.5 ipo na huku 9.5 ipo namna hiyo.
Mahesabu tuliyoyapata kiuno chetu kugawa kwa hiyo formula ambayo tumeitengeneza tulipata 1.59 ambayo makadirio yake ni sawasawa na 1.6. Kwa hiyo hiyo 1.6 tutakwenda kuipima hapa.
Na baada ya hapo tutapima tano 9.6 ambayo ndio urefu.
Kwa hiyo hapa katikati urefu wako unatakiwa uonekane. Mnaweza kuona hapa sisi tuna inchi 8 ambayo ndio urefu wetu wa sketi yetu.
Kwenda kukata.
Kwa hiyo mnaweza kuona sketi yetu baada ya kukata. Hii ndio sketi yetu ya nyuzi 360 ambayo huwa tunaita solo toboa. Tutaendelea na ukataji wa sketi yetu ambao wa nyuzi ya 720 na vipimo vyetu ni vile vile havibadiliki, ambapo ni urefu wenye inchi 8 na kiuno chetu ni inchi 8. 720 ni nusu ya 360 na 360 tumesha calculate kanuni yake tukapata 6.28. Kwa hiyo sisi tutachukua 6.28 tutazidisha mara mbili ambapo ni sawasawa na 12.56.
Kwa hiyo kanuni ya kutafuta kiuno hapa tutakao kwenda kuitumia ni hii 12.56, au unaweza ukafanya hivi ili kupata hii kanuni. Ikumbukwe huku tulitumia 3.14 ambayo ndio formula iliyobeba hizi formula zote. Kwa kifuatacho utaangalia hii 380 inaingia mara ngapi huku? Unakuta inaingia mara ngapi? Inaingia mara nne. Kwa hiyo utachukua 3.14 utazidisha mara nne utapata 12.56. Kwa hiyo vyote ni sawa, njia utakayoitumia kupata kanuni ni sawa. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua kiuno chetu ambacho ni nane, tutajumlisha na mbili ya kushonea tutapata 10, kisha tutagawa kwa 12.56. Tumepata 0.79. Unaona? Kwa hii 0.79 unaweza ukaikadiria ikawa nane. Kwa hiyo hapa tutachukua hiyo 0.79 tutajumlisha na urefu wetu ambao ni nane, tutapata 8.79. Kwa hiyo huu ndio urefu wa kitambaa chetu ambao tunatakiwa kuwa nao. Au ili kuipata hii pia unaweza ukatumia hii njia ambayo ni 1.59 ukagawa kwa mbili. Unaona? Kwa hiyo ukichukua hiyo ukagawa kwa mbili itakuletea hizo namba.
Tutachukua kitambaa chetu kisha tutakikunja mara mbili namna hii kama ambavyo nimekunja hapa. Tutatoa vipande viwili kwa sababu 720 ni mara mbili ya 360. Baada ya hapa tumeshaona urefu wetu ni 8.8. Kwa utaangalia 8.8 ilipo, utaweka alama, kisha kwenye hii alama ndipo utakapokunja katikati.
Hii inaepusha uharibifu wa kitambaa kwa sababu unaweza ukakuja ukakunjia mpaka huku, mwisho wa siku ukakata kitambaa kikabaki. Kwa hiyo baada ya hapo utakwenda kupima ile 0.79 au 0.8. Baada ya hapo tutapima 8.8.
Kisha tutakata. Kwa hiyo sketi yetu ya nyuzi 720 tumekata vipande viwili na cha pili tumekikata kama ambavyo tumekikata cha kwanza, kisha tukachanisha katikati kama mnavyoona hiki cha kwanza na cha pili pia tumekiachanisha katikati namna hii. Kwa hiyo kifuatacho utakwenda kuunga upande mmoja na upande mwingine utakuwa ni kwa ajili ya zipu.
Vivyo hivyo kile cha 360 hapa pia tumekiachanisha kwa ajili ya sehemu ya zipu. Hiki ni kile cha 360. Hapo tutaenda engo ya 1140. 1140 kanuni ni ile ile, tutachukua kwa sababu hii ni mara mbili ya 720. Ni mara mbili ya 720 na kanuni ya kutafuta kiuno ya 720 ilikuwa ni 12.56. Kwa hiyo tutachukua 12.56 tutazidisha mara mbili tutapata 25.12. Kwa hiyo kiuno chetu tutatumia formula hii hapa, ambapo tutachukua kiuno chetu ni 8 tutajumlisha na 2 tutapata 10, tutagawa kwa 2 kwa 25.12 tutapata 0.398. Au unaweza ukachukua hii hapa ambayo tayari tulikuwa tushaitafuta 720, utagawa kwa mbili. Ukigawa kwa mbili utapata hii hapa. Kwa hiyo ni sawa na hii hapa. Kwa hiyo hii 3.98 ukikadiria ni sawa na 0.4. Kwa hiyo tutachukua 0.4 tutajumlisha na urefu wetu ambao ni inchi 8, tutapata 8.4. Kwa hiyo tutakwenda kukunja ifuatavyo.
Hichi ni kitambaa chetu, tutakunja mara mbili, kisha tutakikunja tena mara mbili, jumla iwe mara nne.
Kwa hiyo urefu unatakiwa uwe 8.4. Naona hapa imeperea kidogo hiyo point 4, haina shida kwa sababu ni mfano. Kwa hiyo inatakiwa 8.4, na kiuno chetu tumesema itakuwa ni 0.4. Kwa hiyo unaweza kuona hapa pointi 4 yetu itakuwa ni hapa au inaweza kuwa kwa hapa. Kwa hiyo sisi tutaweka hapa. Kwa hapa, na baada hapo tunapima 8.4. Kwa mimi hapa ni 8. Tutakwenda kukata na hii. Kwa hiyo hichi ni kipande cha kwanza. Tutakata vipande vingine vitatu vya hivi viwe vinne. Mnaweza kuona tuko na vipande vinne hapa. Kwa hiyo hivi vipande tutakwenda kuviachanisha hii sehemu.
Na baada ya hapa tutakwenda kuviunga hivi vipande. Utachukua kipande chako cha kwanza utakiweka hivi, cha pili utakiunga hii sehemu, cha tatu pia utakwenda kukiunga hii sehemu, cha nne pia utakiunga hii sehemu.
Na utaachia sehemu ya zipu.
Ndiyo engo 1440. Kwa hiyo hakuna kinachobadilika. Jinsi nilivyotumia gazeti ndivyo utakavyotumia kitambaa chako. Kuweka belti na zipu natumaini mnajua. Kama hamjui mcomment hapo chini, kisha mimi nitawekea linki ambayo inafundisha jinsi ya kuweka belti na zipu. Asanteni.
Kwa hiyo kiufupi, kanuni za kutafuta solo kulingana na nyuzi ni kama ifuatavyo. Tukianza na ya engo 180, utachukua kiuno utagawa kwa 3.14. Kwa mfano hapa tuchukulie tumepata x. Kisha ili kupata urefu wa kitambaa tutachukua urefu tutajumlisha na x ambayo tumeipata, tutapata urefu wa kitambaa ambao tuuite ni y. Kwa nyuzi 360 tutachukua kiuno tutagawa kwa 6.28. Kwa hiyo hiyo ndo formula. Kiuno chochote kile ambacho uko nacho huko utagawa kwa hii hapa, ambapo kwa sisi hapa tutaita x, kisha tutachukua urefu wetu tutajumlisha na x, tutapata y ambao ndo urefu wa kitambaa. Kwa engo ya 720 tutachukua kiuno chochote ulichonacho huko utagawa kwa 12.56. Kwa sisi hapa tutaita tumepata x kwa sababu hatuna vipimo maalum. Kisha tutachukua urefu tutajumlisha na x, tutapata urefu wa kitambaa ambao kwa sisi tunauita y. Na baada ya hapo tutachukua kwa nyuzi 1140 tutachukua kiuno hivyo hivyo pia, kisha utagawa kwa 25.12. Kwa sisi hapa tutapata x, kwa wewe utapata namba kamili. Kisha ili kupata urefu wa kitambaa tutachukua urefu wa sketi yetu kisha tutajumlisha x, tutapata y.
Na y nilizoziweka nimeweka nikimaanisha kwamba kiuno, kila mtu ana kiuno chake, kwa hiyo namba utakayoipata hapa ndiyo utakayojumlisha na urefu. Kiuno una kiuno chako, kwa hiyo ukigawanya na hii utapata namba utakayoipata hii, utajumlisha na urefu utapata idadi ya kitambaa. Kwa hiyo hii ya juu ni formula ya kiuno na hii ya chini ni formula ya urefu wa kitambaa ambacho utatakiwa kukitumia.